Hatusemi kwamba nchi ya Saudia imetimia haina mapungufu. Hata mashehe zetu hawasemi hivyo, usiwasingizie. Kwanza wale wenyewe wana matatizo, mashehe wanajua, lakini si sababu ya kuwatani wale na kuwatukana na kutamani ile daula ianguke. Alafu isimame ipi? Daula ya Mashia au isimame daula ya Masufi makhurafi? Mwataka pale Makka papigwe maulidi ndio mridhike, muridu wawe pale na mabendera yao wakikohoa? Au mwataka muwaone Makka Madina Mashia wakijipiga vifua wakati wa Husainiyat? Ndio mwataka hivyo maandamano ya Mashia yaonekane Makka? Kama hamtaki mnataka nini? Pamoja na hayo mapungufu yaliyopo maulama wanayajua na yanafanywa mualaja kwa hikma na kwa ilmu, kwa sababu kheri ni kubwa zaidi, manfaa ni makubwa zaidi. Utamshangaa hata mtu wa sunna kabisa anayejifanya kwamba ni mtu wa sunna, ambaye huku Tanzania anaitwa Wahabi, makhurafi wanamuita hivyo, lakini bado anaichukia Saudia. Hapendi kabisa wale watawala wa Kizayuni wale wanapelekwa na Mayahudi wale. Wakati wale makhurafi wenyewe wale wakienda Makka tu, wakifika pale wanasema Makka imetekwa na mawahabi. Makhurafi wenyewe wanaiona sunna, uwahabi mtupu Makka na kule Madina, mawahabi bwana. Lakini kuna mtu mwanaharakati hajaiona kheri hiyo.